Vya Karimjee jijini Dar es Salaam, ambapo mwili wa marehemu Dr.
Hapa kwa ajili ya kumuaga rasmi marehemu Mheshimiwa Abdalla Omar Kigoda, waziri wa viwanda na biashara.
Abdalla Omar Kigoda umewasili hapa rasmi kwa ajili ya kuweza kuagwa. Ni aliyekuwa waziri wa viwanda na biashara na mbunge wa Handeni aliyofikwa na mauti nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Apollo.
Na katika hilo ratiba yetu itakuwa ni kama ifuatavyo. Muda sio mrefu tutamkaribisha ndugu Musa Uledi, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa ajili ya kusoma wasifu wa marehemu, na baada ya hapo tutapokea salamu za rambirambi kutoka makundi mbalimbali, ambapo tumepokea salamu za rambirambi ambazo zitawakilishwa kwa niaba ya wenye viwanda na ndugu Yusuf Ali Seif, na baada ya hapo tutapokea salamu za kutoka upande wa serikali zitasomwa na Mheshimiwa Natu Shawe, waziri wa mambo ya ndani, na baadaye tutapokea salamu kutoka kwa Mheshimiwa Spika, na baada ya hapo matukio mengine tutayatangaza.
Na tayari viongozi mbalimbali wameshawasili hapa kwa ajili ya kumuaga mpendwa wao Dr. Abdallah Kigoda. Na moja kwa moja sasa ratiba inaenda kuanza kwa kusikia wasifu wa marehemu, na baada ya wasifu wa marehemu salamu za rambirambi zitafuata kutoka kwa makundi mbalimbali akiwemo Spika wa Bunge Anna Makinda, salamu kutoka kwa mwakilishi wa chama tawala pamoja na salamu kutoka kwa serikali. Na baada ya salamu hizo watamuaga marehemu Dr. Abdallah Kigoda kwa ajili ya kuelekea katika nyumba yake ya milele anapoenda kuzikwa huko mkoani Tanga Handeni.
Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na viongozi wote mliohudhuria hapa na waombolezaji wote, tunatambua uwepo wa wawakilishi kutoka nchi mbalimbali, ambapo tunatambua uwepo wa wawakilishi toka balozi za Zimbabwe, Malawi, Angola, Zambia, Saudi Arabia na China.
Salim Ahmed Salim.
Naomba sasa nimkaribishe ndugu Uledi Musa kwa ajili ya wasifu wa marehemu.
Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilal, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Anna Makinda, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu, na pia mzee wetu Benjamin William Mkapa, Rais mstaafu, mzee wetu Dr. nimeelewa kidogo, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Balozi Ombeni Sefue, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, Mheshimiwa Meck Sadik, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi, mabalozi wa nchi mbalimbali mliopo hapa, itifaki imezingatiwa. Nimesimama hapa kusoma wasifu wa marehemu ndugu yetu Mheshimiwa Dr. Abdalla Omari Kigoda ambaye alikuwa waziri wa viwanda na biashara. Mheshimiwa Kigoda alizaliwa tarehe 25 Novemba mwaka 1953 katika kijiji cha Rwengera, wilaya ya Korogwe, mkoani Tanga. Marehemu ameacha mjane, watoto watatu na wajukuu wanne. Kwa upande wa elimu, Mheshimiwa Kigoda alianza masomo katika shule ya msingi Mswaki, baadaye akahamia shule ya msingi Chanika wilayani Handeni kati ya mwaka 59 na 65. Aliingia kidato cha kwanza katika sekondari ya Tanga kati ya mwaka 66 na 69 alipohitimu kidato cha 4 na kuendelea kidato cha tano kati ya mwaka 1970 na 72 katika sekondari ya Mzumbe Morogoro. Kuhusu masomo ya juu, Dr. Abdallah Kigoda kati ya mwaka 72 na 75 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambako alihitimu shahada ya uchumi. Mwaka 80 na 82 alijiunga katika chuo kikuu cha Vanderbilt, Nashville, Tennessee, Marekani na kutunukiwa shahada ya uzamili katika uchumi. Mwaka 82 hadi 85 alijiunga chuo cha Columbia, Missouri, Marekani na kupata shahada ya uzamivu katika masuala ya uchumi upande wa kilimo. Waheshimiwa, kwa maana hiyo ametutoka msomi ambaye amebobea kabisa katika masuala ya uchumi. Elimu yake hiyo aliitumia katika nyadhifa mbalimbali katika uongozi katika serikali ya Tanzania. Mwaka 75 mpaka 79 alianza kazi katika ofisi ya waziri mkuu kama mchumi. 85 mpaka 90 alihamishiwa Wizara ya Fedha kama mchumi mkuu. Mwaka 90-95 alikuwa Tume ya Mipango kama mchumi mwandamizi na baadaye alipandishwa cheo kuwa mchumi mkuu tena. Mwaka 95-96 aliteuliwa na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, kuwa waziri wa viwanda na biashara. Mwaka 77 mpaka mwaka 2000 Mheshimiwa Mkapa alipofanya mabadiliko ya baraza lake la mawaziri, marehemu alimteua kuwa waziri wa nishati na madini. Mwaka 2000 mpaka 2004 Dr. Kigoda aliteuliwa tena kuwa waziri wa mipango na ubinafsishaji. Mwaka 2012 hadi umauti ulipomkuta alikuwa ameteuliwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, kuwa waziri wa viwanda na biashara. Katika utumishi wake huu tunaona ni kiongozi aliyejituma sana. Nakumbuka hata alipokuwa amezidiwa kabisa, alisema siwezi kuondoka, ngoja nisubiri kidogo kwa sababu kuna kazi za kukamilisha, akimaanisha kuandaa handing over notes kwa serikali ijayo ya awamu ya tano. Ilitubidi tumwambie kwamba bwana, nenda utarudi, lakini hakurudi akiwa hai. Sote tutamkumbuka kama Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini tutamkumbuka kama mtumishi ambaye mimi binafsi amenifundisha mambo mengi. Kwa maneno haya machache, naiomba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina, na nawashukuru sana kwa kunisikiliza.